Wanakatishwa tamaa muda mwingine. Wanakatishwa tamaa, wanasema kwa sababu hili jambo ni kubwa sana. Wanafikia kufika basi pale, alafu anakuwa anakosa mwongozo mzuri. Mimi najua ni kwa sababu licha ya majukumu yote ambayo aliyokuwa nayo, lakini naamini msanii akiwa anataka kufanya jambo lolote, kama atapitia kupitia chama chake cha sanaa, alafu chama chake cha sanaa kikafata utaratibu wa kumuona kiongozi wa shirikisho, akenda akapitishwa katika utaratibu, naamini atapata unafuu sana na urahisi wa masuala yake yote. Lakini sasa hivi si tayari mna chombo chenu, njooni sisi tuambieni, tupeni malalamiko yenu yote, alafu tuyafanyie kazi. Na mtakapoona kwamba hayajafanyiwa kazi, njooni tena tuiteni, tuulizeni kwa nini hayajafanyiwa kazi. Lakini nawaahidi mkitumia njia sahihi za kutoa maoni yenu, za kuleta mawazo yenu kupitia hivi vyombo ambavyo tulivyokuwa tunavyo, vyama na shirikisho, kila kitu kitakaa sawa. Baada ya kusema hayo, nafikiria kwanza, natumai nimegusia vipengele vyote ambavyo vilivyoulizwa. Asante.
Asante, huyo ni katibu amejibu maswali kwa uchache. Tumeambiwa press release itatumwa kwa wanahabari wote ambao mko hapa na wengine ambao pia hawapo watatumiwa. Naweza nikasema kwa hapa tumefikia mwisho, labda la mzee Taimuri eh? Okay, sawa. Na Siti Amina pia kwanza, basi anze Siti Amina, baadaye mzee Taimuri atafuata. Naam.
Kabla sijamkaribisha mzee wetu Taimur, mimi napenda niongee kitu kimoja tu na straight na kwenda kwa wasanii. Maendeleo yetu Zanzibar yako mikononi mwetu, hayako mikononi kwa serikali, hayako mikononi kwa jamii, yako mikononi mwetu. Inasikitisha sana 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 tunapokwenda hapo, hasa duniani hapo tu da kila siku, na tukumbuke tu kwenye sanaa kama Zanzibar ni ma game changer. Yaani sisi kwenye kila sanaa ndo ma game changer. Sisi ndo tumempa inspiration hata Diamond, na hilo halifichi kupitia Sultan King always. Lakini hapa ndipo sehemu hata kwenye habari TV ya kwanza East Africa kama sijakosea ilikuwa imefikia Zanzibar. Sasa imefikia kwenye point tunaanza lawama, unamlaumu nani? Alafu ukishamlaumu inakuwaje? Manake ni nini? Siti Amina amekuwa Siti Amina kwenye kisiwa hiki hiki chenye matatizo haya haya. Kwa nini isiwe mwingine? Kwa nini isiwe kwa wote? Tukanyanyua kwenye mwaka huu, kwenye karne hii, kwenye uongozi huu, tukanyanyua sanaa. Mimi nakumbuka profesa wangu aliniambia stop talking. Stop talking. Nawaambia wasanii wa Zanzibar tuwache kuongea, tufanye. Leo hapa tumefanya kwenye hii meza. Yuko nani? Tupo sisi wasanii, viongozi wa sanaa. Halijawa jambo, limekuwa. Sasa kwa sababu gani? Nani tunamlaumu? Tuache kuongea. Msingi mkubwa ni umoja, msingi mkubwa ni elimu kama shirikisho. Ndio msingi wa mwanzo, ndio strategies za mwanzo ambazo tutajitahidi sana. Sasa hayo mengine atakayobakia tutakuja kulaumiana mbele ya safari, lakini lawama itarudi kwetu wenyewe. Jengine napenda kutoa wito kwa wasanii, tunaongea sana kwenye WhatsApp groups. Inasaidia? Jifikirie unapoongea sana inasaidia kule? Hemu chukua hatua. Pili, tuna wazee wetu kwenye hii sanaa, lakini kuna wadau ambao wana experience ya kutosha na wanaongea sana kwenye WhatsApp group. Na hii imefikia kwenye point, tuje pamoja, tutawajia, lakini naomba na nyinyi pia mtuje pamoja kukaa chini kuunda mikakati madhubuti itakayosaidia hii sanaa. Asante.
Asante, tumkaribishe mzee Taimuri pia, nadhani atakuwa ni mtu wa mwisho kabla tujaondoka saa 5. Karibu.
Nashukuru kurudia tena. Nasema dakika moja tu basi. Nasema kwamba katibu mkuu pale kaeleza namna gani shirikisho kazi yake ni kuwakusanya au kuvikusanya vyama vya sanaa nchini na kuviweka kitu kimoja, na akatoa mfano kama tulivyo hapa sasa hivi kuna wataarabu, kuna wa maigizo, sijui.